Pole pole. Tuwapeleke mbio sana. Pole. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Pita huko. Wewe ni mkubwa, nataka kuingia ndani. Ingia ndani. Ingia huko. We, rudi huko ndani. Kwena. Uijire. Ekaje je. Huyo ni mtoto yangu huyo. Ingia ndani.
Unaenda wapi wewe?
Nimemwambia akae kwa line asikie.
Na msimame, msikae kwa viti.
Gari mpaka hapa, simamishwa hapa.
Hapo ni sawa.
Yes. Wacha tusimama hapa. Toa hii watu hapa. Kuja hapa. Gari inasimama wapi? Hapa. Sasa watu wa kumsalamia wasonge.
Ile hapa.
Makuhani wanasimama vipi? Wanasimama vipi? Gari inasimama wapi? Alafu yes. Sasa tutachukua sisi picha namna gani? Sasa sikia huko. Atasikia huko.
Alafu makwani kandila kandi sikila skofa
Sasa abantu barure hapa. Edika. Edika.
Sawa sawa, acha. Niitie hiyo Paul. Paul, niitie Paul wapi? Hapa. Anapita huko, anapita. Wapi? Anapita hapa.
Anakongo bana Nairobi babolani ya. Nikakulonda sita ya. Ya babolani.
Wacha tupate maombi ya kukaribisha mwana huyu.
Tuamini kwa maombi. Asante Bwana Yesu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetembea na mfalme kutoka nyumbani hadi hapa Bwana. Anakuja kwa ajili ya kufanya kazi, tunakushukuru vile umemtembeza. Mabaya shetani upate kuondoa. Shetani ambaye anaweza kumpata kuingia naye hapa apate kushindwa. Baba, anapoeneza injili utakuwa Mungu wake. Mabaya shetani upate kuondoa. Kwa uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Okay, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Karibuni sana askofu mkuu na timu ambayo imetoka nyumbani kwa safari ndefu. Nasema karibuni. Ya have a seat kidogo.
Karibuni, karibuni. Haleluya. Basi nafikiria tutapoteza saa sababu wakati si wetu. Nafikiria tutaanza mkutano mara moja. Hebu tutulie, tutulie kidogo. Tunataka kuanza ibada. Haleluya. Hebu tusimame wote. Tusimame wote. Tupate maombi ya kufungua na wimbo tatu fupi kabisa. Fupi, na mwimbaji imbo ukiniangalia tafadhali. Usiimbe ukiangalia pande nyingine, imbo ukiniangalia. Wimbo tatu fupi. Wacha tupate maombi ya kufungua. Bwana.
Basi tunaomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante, tuko hekaluni, tunataka kufungua mkutano. Baba, utuongoze. Takasa mkutano, wakienda kuimba muhimu zitoke juu juu yako, tutasema asante. Mabaya ambayo inaweza kupata mkutano wetu na ndani ipate kushindwa, mapepo kwa nyumba ipate kushindwa. Yale ambayo siwezi kuomba kwa kufungua, Baba tuombee. Naomba nikiamini katika safu ya Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Mana kuom yie e remb Wuodi Yesu Kristo wakwayo.
Tutafute nafasi, kaa polepole, tunataka kuanza haraka. Tafuta nafasi yako. Kayole Assembly, msikae kwa viti. Embakasi msikae kwa viti na wageni wamesimama, tafadhali. Kujua wewe unatoka Embakasi East ama ya Central, simama kwa kiti, wageni wakae. Tuende haraka kidogo, haraka kidogo. Wenyeji msimame kwa viti. Hebu hapo nyuma tumalizane haraka hapo. Basi askofu mkuu ambaye ni Profesa John Mweresa Kivuli wa pili, mama wetu daktari, makuhani wote wakiongozwa na Priest Gutu, wageni ambao wametutembelea kutoka Ong'ata Rongai upande wa Kajiado, Kiambu na sehemu mbalimbali, na wasalimu katika jina la Kristo. Mlembe. Mlembe sana, mlembe zaidi. Bwana si wamama wote, vijana kwa wazee, mlembe sana, mlembe ya baraka. Tuko tayari kwa baraka. Bwana asifiwe. Mumejiandaa kutosha? Sababu baraka si hapa, baraka ni vile umejiandaa. Bwana asifiwe. Mumejiandaa? Muko tayari? Bwana asifiwe. So askofu mkuu ambaye pia ni bishop wetu wa Nairobi, karibu sana Nairobi. Hii ndio timu unaona Nairobi, wamekuja kwa wingi. Wanatambua ni nini wanataka. Bwana asifiwe. So ninawakaribisha. So kwa haraka tu, hebu wazee wa vijiji wote simameni. Wazee wa vijiji msimama tu. Wazee wa vijiji. Wapi organizing? Umesahau kazi yako bana. Organizing ni sabini, sabini, sabini wazee wa vijiji. Wazee wa vijiji ngoja mhesabiwe. How many? 9. Mama vijiji. Kwa haraka ama kama mjijui, mama vijiji wote.
Mama kijiji.
Naona watatu peke yake.
6.
Sita. 6. Haya. Hebu tuone mama assemblies.
Inua mkono mama Assembly.
10. Haya. Hebu tuone mama sub counties.
Mama sub county.
Wako wangapi? 7 peke yake. Mama kaunti unaona watu ni 7 peke yake. No seriousness hapo. 7. Haya wachungaji.
Pastors.
Tunaenda speed because of time, tunataka kusikia injili kutoka kwa baba wetu. Wachungaji, these days you are very serious. Naona kazi yenu. 16. Makofi kwa wachungaji jameni. They are doing a good job. Haya. Chief Ministers, kwa haraka jamani.
Sita. Makofi kwa machifu jamani. Thank you very much. Haya. Mama County wave tu tuone onekane huko. Ah, ndio huyo. Haya. Hebu tenda kwa haraka tu. Bishops. Bishops, hebu simameni. Nitapata nafasi kusema hayo.
Madhabahu imetuliwa na Most Reverend Professor John Mweresa Kivuli tu, daktari wetu mama, makuhani wetu na wasalimu kwa jina Yesu. Mrembe wote, mrembe tena, mrembe wa Kristo, wamama wote mrembe, wazee wote mrembe. Basi bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Right Reverend Kidavi Kevin, Bishop wa Makueni County. Mungu wa Israeli awabariki sana. Asante.
Profesa ambaye ni baba yetu Daktari Ko, makuhani wote mrembe, mrembe tena. Mkutano kwa ujumla na msalimu mrembe, mrembe ya baraka. Kwa majina Right Reverend Paul Sikobe, nikiwa County Bishop Kisumu.
Okay, Bwana asifiwe. Mimi nitaenda kwa haraka sana because of time. So naenda ku hand over sasa kwa PSA ili aendelee kwa nafasi ambayo imebaki, alafu atarudishia baadaye. Karibu PSA. Makofi jameni kwa PSA. Thank you very much. Karibu.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu Profesa, mama daktari, makohani wote kwa jumla, tusalimiane. Hamjambo wote. Mlembe Ziusi, mlembe Jumwami. Bwana asifiwe. Tano wa Mungu siku ya leo tarehe 14 tusalimiane kwa jumla. Hamjambo wote. Mkono juu, hamjambo wote. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Amen. Asante sana kwa wakati huu. Nataka kwenda tu kwa haraka kwa sababu ya saa yetu ambayo tunafika. Kitu ya kwamba kikubwa ni baraka. Si namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa tu ni kupata neno, mafundisho, alafu mpate baraka. Na tunaenda ndio. Asante sana GS ukiwa pia secretary katika hii county. Bwana asifiwe. Tuende tu kwa wale ambao mnafanya kwa headquarter programs ama ministry. Mahali huko beba mkono tu. Beba mkono. Hao ni officers wetu ambao wanafanya headquarter. Wapigie makofi. Asanteni sana. Mimi nataka kusema ya kwamba Mungu ametuongoza tumefika hapa. Na nitazungumzia mambo ya uongozi kidogo tu ili tulainike na tujue kitu ambacho tunafanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mambo ya administration, viongozi katika ofisi yetu International Office tuko na 3 officers. Tuko na viongozi wetu watatu ambao wanatuwakilisha katika International Office. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa profesa, akiwa ni chairman wa hiyo ofisi, alafu general secretary ya Bwana Opere, secretary na Caroline Kerubo akiwa treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu watatu wanatuwakilisha katika international yetu, na wanakitaka support viongozi ambao mko katika viti, mnapeana nini support kwa hawa so that kanisa inaweza kugrow. Bwana asifiwe. Kama umepewa kazi, kama wewe ni pastor, umepewa pastor ama chief minister, ukipewa pastor, hapana tamani kazi ya sub county ya chief minister. Ukifanya hivyo ujue utakuja kuanguka. Wacha Mungu mwenyewe afanye kazi. Kama ni promotion unafanya namna gani, utapata promotion. Tukienda hivyo na chief naye, usitamani kazi ya county bishop kabla hujafikia. Hiyo vitu ambavyo vinatusumbua katika uongozi wetu. Pila yetu ya uongozi tunaonekana inasumbua.
Also youth, the same to youth, mfanye kazi yako. Ukiwa umepewa kazi hapa kwa kijiji kama youth, assembly kama youth, sub county kama youth, county kama youth, tekeleza kazi yako vilivyo. Tusipoanza kulimana huku na huko, na sisi wote tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ikifika yako ya kuongoza kama hiyo daraja unataka, Mungu atakupa na utafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio nataka kuwahimiza nikiwa alipostpone mambo ya baraka katika Kenya international yetu yote, na tukawa na kitu tunaita budget. Mwezi huu ni wa kutoa budget, na fikiri Nairobi mnajua vile mmepanga. So there was a request from GS ambao ni secretary wa hii Nairobi County ya kwamba tumpe on 14th ili profesa afike katika kaunti hii wakiongozwa pia na profesa kama bishop, ili baraka ikuje na ikakubalika, ili baraka ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawezi kupiga makofi kwa sababu hamungepata nini. Asanteni sana, asanteni sana kwa sababu hii ni baraka kubwa mwezi wa 4. Kitu ya pili, hiyo kila mtu bajeti ni 1,000. Mtoto wana youth wote ni shilingi 240. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote unapopata ukiwa ambaye ni wewe mtu unatuma tu straight kwa pay bill yetu ya kanisa ambaye clerk ako hapa atawaelekeza na GS atawaelekeza vile unataka. Kwa hiyo ukipata 1000 yako mwambie tu akuelekeze pay bill. The pay bill nipe hapa bwana. Sasa mwanakiki. Hiyo utaenda tu kwa pay bill, alafu unaweka, itakuonyesha tu wanapokuja, utaweka hizi namba, utaweka hizi namba ya pay bill 522522, yani 5 alafu 2 22 tena 5 22. Tumeandika wote sawa? Haya, hiyo ni pay bill. Unaanza unapoenda kwa M-Pesa. Account number 75 81 46 3. Account number 75 81 46 3. Hiyo ukituma sasa, kitu ya kufanya una forward message zenu za hapa Nairobi, naweza forward kwa clerk, forward kwa GS, pia naweza forward zingine kwangu, namba iko hapo, una forward na kuja. Unapo forward namna hiyo, clerk ako hapa, atapigia simu na General Treasurer ili kuissue the receipt. Atakupa receipt yako ya kuonyesha kwamba umelipa budget. Ampe mzee kijiji, then pastor. Yes. Kuthibitisha uandikwe pia kwa kitabu ya kijiji ya mzee kijiji, utampa message. Unapompa message, mzee wa kijiji ataweka kwa rekodi yake kuonyesha kwamba umelipa. Pia message itaenda kwa pastor. Tunapokuwa kwa kanisa, anasoma watu hawa hawa wamelipa budget. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndio mtindo ambayo tutaenda nayo mwezi huu. Tunataka tumalizie kwa mwezi huu ili tuende kwa step nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. So badala ya kupoteza wakati, nataka kusema.
A very important item ama remembrance ambayo mzee ananipatia. There is a challenge ya kwamba lazima ujiandikishe kwanza kuwa member wa African Israel Never Church. Fee ya African Israel Never Church membership ni 250 na watoto ni 100. Watoto 100, mtu mkubwa 250. So the most important, mnajua hiyo. The most important is that lazima ulipe hiyo kwanza. Unapolipa hiyo, ndiposa umekuwa member wa African Israel Church, you can go ahead kulipa nao hiyo budget. Unaweza kuendelea sasa kulipa budget. Na unapoenda katika mambo yetu ama sheria zetu ambazo tunapitia, ukimaliza miezi 6 kabla hujalipa hiyo membership card yako, itaonyesha kwamba you cease to be a member of African Israel Church. Kwa hivyo the first important thing ni kulipa hiyo shilingi 250. Tunaelewana kabisa? Haya, sasa nafikiri ni hiyo. Is it clear? Asante sana. Mimi kwa ni Right Reverend Michael Henzo nikiwa presiding senior administrator. Nataka kuwaleta makuhani wale ambao wako hapa. Simameni makuhani wote, simameni wote makuhani. Sasa tutawe, lakini nitamrecognize huyu mzee ambaye ametoka kule Kitale, na pia nitamrecognize Jatiaga ambaye ametoka nyumbani, nitamrecognize senior pia baba ya Timothy kutoka Busia. Hawa ndio nitamrecognize hao tu kusema jina, salimia baba na kusema jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hata pia wewe ukiwa utamaliza hiyo na kukaribisha nani? Associate Director, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale makuhani ambao ni general na nini junior na senior kama wengine wako pembeni mkono kama hii. Mwambie baba askofu jambo. Mrembe baba Yesu askofu. Mrembe profesa. Basi tuwapigie makofi. Tuwapigie makuhani wetu makofi. Asanteni sana. Ni kitu moja ningesema kwa makuhani. Makuhani hawa ni watu ambayo ni wa mafuta, na anapokuja katika kanisa lako, yeye tu unaweza mpa nafasi afundishe kidogo, hata kama ni 20 minutes aweze kufundisha. Na pia unapokuwa na kazi, wewe ni pastor, ujue ya kwamba maombi tu, hata kama maombi huwezi wewe mwenyewe kujikasia tu kila kitu unaombewa. Hata ilisaidi kuhani pia afanye nini? Akuombee kwa kazi zingine zote umetekeleza. Tunaelewana wachungaji? Asanteni sana. Tuwapigie makofi.
Basi nichukue nafasi nisalimie profesa wetu Archbishop na all leaders ambao wako kwa madhabahu. Mirembe boss. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema asante sana. Ninaitwa Right Reverend Chatianga Nathan na nimeshukuru hasa kwa kesha ambayo tumekuwa nao jana. Watu wa Nairobi mnajua haikuisha sana, lakini siku ikipatikane tumalize our chapters. Na tunasema asante kwa kutulia kwa kesha. Asante.
Kiti ya askofu, makuhani na wote ambao mmejinyima kazi nyingi, mmekuja Kitale yenu town Nairobi kuja kutuhifadhi kama mali yenu, kuja kutuhifadhi kama mali yenu. Nashukuru sana askofu na wote ambao wamefika, hata kama simjui majina, lakini tena nimezeeka. Nasema mzidi kuendesha hii mkutano Haisemi tena. Mwendeshe hii mkutano bila magombano, sababu tumetazama kona zote za Kenya, hata tuseme Afrika mzima ama tuseme dunia mzima, hakuna watu walio na mkutano mzuri kama Waisraeli. Na nyinyi ndio Mungu amemchagua, mtakuwa malaika wake. Hiyo nimetoshana nayo. Ya pili, narudi upande wa wanaoshiriki kwa Israeli. Mimi nasema tumetazama pande zote za dunia. Usijisumbue ati iko mahali ingine utapata ushujaa wa mkutano ama wa maombi kama Israeli. Shika vile umepata, shika vile unataka kuendesha, lakini ushirikiane na wengine, muende mbinguni, sio duniani hapa. Ya duniani muachie wa dunia. Na nyinyi watu mmekombolewa na damu ya Yesu, muende juu. Wapi? Wapi? Nimesema kwa Mweresa ama nimesema kwa askofu? Nimesema muende wapi? Sababu mlitoka wapi? Mbona mnaogopa kufa? Asanteni. Musa Ujianyi nikitoka Kitale.
Bwana Yesu asifiwe. Wetu na mama mzazi na makuhani wote na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo, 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 jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Jambo ya furaha, jambo ya mafuta. Mnakubali kupokea mafuta? Mimi nashukuru Mungu ni mzuri. Kutoka nizaliwe leo hii siku ya kwanza kukutana hapa Nairobi kwa hii siku ya mafuta. Lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa mgonjwa, na sasa naona Mungu amenitakasa, kwa sababu siku ile nilikuja kwa kanisa, Mungu alinitakasa. Na mtu anafanya mimi najua hapa ni Joseph Wesonga, ako wapi? Ndio wewe alinileta mimi nimekaa Kangemi, lakini amenileta mpaka hapa kwa sababu nashukuru Mungu ni mwema, na masaa imeisha, hatuwezi kusema mengi. Mimi mwenyewe Right Reverend Luka Gabriel Ouma, Senior Priest kutoka huko Busia County, Butula Sub County, Marachi East, Magwara. Mungu awabariki.
Baba Askofu pamoja na daktari. Basi haleluya. Mkutano kwa jumla, mirembe. Mirembe ya Bwana Yesu. Wangapi wamefurahi siku ya leo? Asante. Baba Askofu, tunakaribisha wewe pamoja na mama hapa Nairobi. Tuko na wewe moja kwa moja. Asante. Kwa majina naitwa Right Reverend John Oruko. Asanteni.
Asante, tuwapigie makofi. Asante. Basi nataka kurudisha program kwa General Secretary. Tumebaki hapa na watu watatu ambapo hawatasimamisha waingie. Sasa ameingia sasa katika headquarter. So karibu GS.
Okay, Askofu Mkuu Profesa wetu, mama wetu ambaye ni daktari, wakubwa wote makuhani zaidi, mlembe ya leo. Bwana asifiwe. Basi ni nafasi yangu kukaribisha sorry. Oh, sorry.
I recognize my call? Where is he? Can just come and say hi. Sawa. Nataka usikike huko.
Jambo, jambo tena, jambo ya leo. Basi mkutano kwa jumla na wasalimu katika jina la Bwana.
Sawa.
Hamjambo? Jambo tena, jambo ya leo. Kwa jina mniite Joyce Ela Opere. 4 GSO African Israel Nineveh Church, Headquarter Kisumu.
Thank you. Okay, kabla sijaita priest wetu, kuna mama kutoka Mathare anaitwa Emily Odhiambo amepoteza kibeti pale wakati watu wakila pale nje. So tafadhali kama umeokota hiyo kibeti yake, tafadhali nilete tu hapa mbele. Usipokee baraka na una pesa za mwenyewe kwa mfuko, ni laana. Tafadhali kama umeona hiyo kibeti, niletee hapa mbele. Nafikiria kama umeona hiyo kibeti, niletee tu hapa mbele kwa imani, leta tu ili upokee baraka in full. Thank you. Alafu pia sababu sitakaa tena, kuna vitabu ambavyo vinabeba sheria zetu za African Israel Nineveh Church is only 150. Sheria. Nafikiria Matopeni ambaye ni Baka Central, mlikuwa mnauliza vitabu na ni Roho ndio ameleta. Ni 120, ni 50. Just come and pick one kutoka kwa clerk hapa ili ujue sheria za Israeli zinasema nini. Kila kitu iko hapa. Muone clerk. Thank you. Basi ni nafasi yangu kumkaribisha Assistant Director ili aweze kukaribisha daktari wetu atueleze machache ili akaribishe askofu mkuu ambaye pia ni profesa wetu. Bwana asifiwe. So kabla sijakaribisha wa makuhani, kwa jina langu ni Right Reverend Wycliffe Opere, Secretary wa Nairobi na pia General Secretary African Israel Nineveh Church. Mbarikiwe sana, Mungu alinde. Karibu sana Assistant Director.
Baba wetu High Priest ndiye bishop mkubwa katika Israeli kote duniani na mama wetu. Jambo, jambo, jambo tena sana. Makwani sasa. Mko tamaa? Mko tamaa? Asante. Haleluya. Haleluya bosi. Mreme duto. Chamge tugul. Asante. Sasa mimi nitazungumza machache tu. Mimi nitasema jina langu kwanza, alafu nitasema kidogo tu. Mimi jina langu ni Petro Agutu Ondiek, nimezaliwa nchi ya Nyakach, kwa kijiji dogo kule Wasari. Mimi niko kwa Nyakach Sub County, kanisa yetu ya kijiji tena ni pastorate Wasari ya Lendu, chini ya Nyakach Sub County, Kisumu County, Nineveh Headquarters. Haleluya. Nikisimama hapa nafurahi sana siku ya leo, maana mimi napata nafasi ya kuonana na watoto wa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ameleta. Ni neno moja ndio mimi nataka kukumbushia hapa, maana neno hiyo iko ndani ya Biblia. Mungu alinena na wanabii wa kale kumwambia Mungu atamchagua mtu katikati yenu yenye maneno yake kusuka kwake atatangazia nyinyi kila maneno, lakini kila binadamu ambaye atasikia neno lake asike tena, watu wote pewa yeye heshima. Haleluya! Hiyo neno iko ndani ya Biblia. Lazima Mungu atamchagua mtu mmoja duniani ya kuongoza neno lake. Sasa vile Amechagua Musa wakati wa Israeli wa kale. Tena wakati wetu Yesu Kristo alisema Israeli atarudi mapema, sasa vile atarudi. Ni leo hii nyinyi nakaa hapa kuwa utulivu kabisa, sikiza maneno. Alafu kama naweza kuuliza wewe swali, wewe unauko nafasi ya kujibu. Kae hapa kama nasikia sasa, mimi nataka nilete neno tu. Haleluya. Nataka kusa maneno mengine mimi naona kwa karatasi hii ni ya kisheria. Hebu lete kidogo. Hiki kitabu ambayo imeletwa kutoka kwa headquarter kuna sababu yake. Wewe kiongozi kuanziwa kijiji na pastorate na mama ya assembly na mama ya county na mama ya county, wote natakikana wakuwe na hii. Ndiyo nyinyi ataweza kufundisha Waisraeli ukweli wa Israeli. Haleluya. Hata ikiwa nyinyi naendelea kusoma Biblia, lakini rudi kwa hii kanuni ya Israeli, maana utaona mambo yote iko ndani, ndio nafaa Waisraeli wakuwa nayo. Hayo tu. Haleluya. Sasa nyinyi nakubali kuingiza neno, nakubali kuingiza neno. Haya, kuwa tayari sasa. Weka mkono namna hii, mikono tatu ya anasungumuza. Haleluya. Mkono ya kwanza, tena tena, mama wetu daktari, hebu simama kuingiza neno mwenyewe kwa mkutano ya leo. Thank you. Karibu madhe, funga funga sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Profesa pamoja na makuhani na wageni wale ambayo wametoka Western na sehemu mbalimbali, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Mjambo, jambo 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 ya Yesu. Bwana asifiwe. Mna furaha? Asante. Mkutano kwa jumla wakiwemo youth na wageni kutoka sehemu mbalimbali, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo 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 ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Najua kwamba mna furaha, si namna hiyo? Mnangojea baraka tangu wiki ianze ama mwaka ianze. Leo ni mwezi wa 4 mkingojea baraka, na Mungu amependa siku ya leo ili tuwe hapa pamoja nanyi na wageni ambaye mmeita wote kwa baraka ya leo. Kwa hivyo najua kwamba mnangojea na mko smart, si namna hiyo? Ningeona mkisema vigalagala ngele ngele ngele, kujua kwamba mko na furaha. Kwa hivyo asante, asante sana. Hata nimesikia mzee amesema tangu azaliwe hajakuja Nairobi. Hamwezi kuona mna baraka. Tangu azaliwe hajafika Nairobi, na amefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni furaha kabisa kabisa kabisa. Mimi tena niko na furaha hiyo kwa sababu najuanga wazee wa Western wote walizaliwa Nairobi, kumbe wengine hawajafika. Ni asante mzee, ubarikiwe. Na mimi tena nimepata baraka zako. Nairobi tunawapenda. Tunawapenda kule makao makuu, na tunawapenda kwa kazi zenu, tunawapenda nanyi muwe na mrengo moja ya kupendana, awe mama awe mzee, kwa sababu tunapenda jina letu Yesu Kristo. Si namna hiyo? Kwa sababu yeye anatungoja wakati tunamhitaji, wakati tuko na kazi zetu na mambo mbalimbali ile ambayo tuko nayo, na tunajua kwamba Yesu anatupenda. Nasi tuchukue hiyo upendo, tupende wenzetu. Awe mtu ana aina gani, but upende mwenzako vile wewe unajipenda, tena upende mwenzako. Mkaribishe wageni, muwe wale ambaye Mungu anapenda na vitendo. Bwana asifiwe. Tunawapenda. Hata siwezi kusema mambo mingi kwa sababu baraka ni ya profesa. Analeta yale ambayo Mungu amempatia, na najua tunataka kupokea. Saa kama hizi naweza kupokea na kuenda nazo direct mpaka kwa nyumba, kwa sababu mmewacha wengine nyumbani ili wanangoja boma, wanangoja ile vitu mmewacha nyumbani. Ukipata saa hii unaenda nayo, na wewe unaenda kumwombea, unambariki, unamgawia kwa ile baraka ambayo mwapokea.
Umepokea. Kwa hivyo siwezi kuenda kwa mambo mengi, mnanijua. Daktari Gladys Mweresa, mama wa Israeli. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Nimesikia kuna shairi ama ni kwaya inakuja, nitapatia GS. Yeye ndiye anajua watoto wake ambaye wako hapa Nairobi, watupatie shairi na kwaya na tusikie raha, si ndio? Si tumekuja Nairobi, si mmetuona, si ni baraka? Asanteni, mbarikiwe.
Okay, wapi ile mashairi ya Lang'ata? Ilikuwa Lang'ata ama Riverside? Jerusalem. Wako wapi? Where are they? Where are they? Hawako? Kuja, kuja, kuja. Ingine ni gani? Hawafuatane tu, wakimaliza wanachukua hiyo, tumalize tukaribishe Injili. Wapatieni njia tafadhali, wakuje. Na niliahidi kitu kwenu, si ndio? Mkimaliza mnione.
Mbele yenu ni wana Sunday School kutoka Jerusalem Assembly Kibra Sub County. Tuko tayari kuwakalilia shairi lenye mada mimina baraka kwetu. Baraka, baraka, baraka iko hapa. Njooni nyote leo, njooni kwa baraka. Na kuomba usikawie, haraka upesi njoo. Daktari Baba Askofu mimina, mimina baraka kwetu. Hakuna ya bure baraka, njoo na zako zawadi. Usikawie kama Esau, changamka kama Yakobo. Baraka zi tayari, haraka zipokee. Daktari Baba Askofu mimina, mimina baraka kwetu. Baraka, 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 baraka ni kung'ang'ania. Mama na baba ng'ang'ania, dada na kaka ng'ang'ania. Usizubae zube zube kama alivyozubaa Esau. Daktari Baba Askofu mimina, mimina baraka kwetu. Mwenye chuki uwache, mwenye hasira uwache, mwenye vitina uwache, mwenye fitina uwache. Baraka uzipokee upate kubarikiwa. Daktari Baba Askofu mimina, mimina baraka kwetu. Beti tano ninakoma, nakupa wangu wosia. Kama umenena kinyume, kwake akubarikie. Jitakase kimoyomoyo kabla ya kubarikiwa. Daktari Baba Askofu mimina, mimina baraka kwetu. Asanteni.